Yule ofisa tuko na yeye ako ndani. Kesho asubuhi anaenda kotini. Ile kifaa alitumia tumeweka kwa njia mzuri, na ndio unaona tumekuja hapa na ndio we shall mpaka tumalize hiyo kazi. So ni bahati mbaya ku lose mwananchi, very unfortunate to lose a member of the public, but sheria na haki itatendeka.
Sasa wao wakati walikuja kukamatana, sasa sijui ni nini iliendelea. Sasa nilisikia kuna mtu amepigwa risasi. Wanjua hatukukimbia na mimi nilifanya kurudi. Na nikarudi mpaka hapa nikapigia ule Karoinji simu na akakuja. Nikiwa wapi? Nikiwa hapa juzi kukimbia. Wanjua yani ukiwa mhalifu ndio unakimbia. Lakini kama wewe unafanya ile kazi inafaa na uko sawa. Kwani mlevi na kupiga risasi ama ni wakukamata peleka station? Kuna maana gani mtu ni mlevi ukimkuta kwa ambao unampiga risasi? Si mwizi, hajafanya makosa yote. Kamata yeye peleka police station. Si ndio washukiwa ambao wanatafutwa na mapicha hivi ndio wanapigwa kwa marisasi. Sasa tukikutwa hapa tunakunywa pombe kama mazore, si kwa mfano si mazore. Mazore si sasa watu si wanakamatwa wanapelekwa station halafu mnapelekwa kotini. Sasa mkikutwa kwa mazore ni marisasi, kupigwa risasi mkiuliwa. Na hiyo swali nilikuwa nataka niongee hapa usiku, nikauliza mpaka hiyo swali niko ukasemekana kuna mtu ataongea. Nilikuwa nimesimama hapa usiku.